Awali ya yote napenda kuwashukuru kwa mwaliko wenu na kwa kuona kuwa natosha kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi rasmi wa mpango wa WAJIBU mashuleni. Nimefarijika sana kwa uamuzi wenu ambao si tu ni heshima kwangu kama waziri mwenye dhamana, bali ni muhimu kwa vijana wetu na wanafunzi katika safari yao ya elimu. Ndugu mkurugenzi wa NMB, nilipopata mwaliko wenu kwa ajili ya kuzindua rasmi mpango huu, nilifarijika sana. Furaha yangu inatokana na ukweli kuwa elimu ya huduma za kibenki kwa Tanzania bado ipo chini sana, hivyo inahitaji msukumo wa ziada na nguvu ya wadau mbalimbali kuhakikisha kuwa inawafikia Watanzania wengi zaidi na kwa makundi tofauti kwa kuanzia mashuleni. Napenda kusema kwamba katika hili nimeona mbali sana. Ndugu wageni waalikwa, serikali inatambua na kutoa kipaumbele katika kuendeleza sekta ya elimu nchini. Kwa kuzindua mpango huu leo, wanafunzi na wazazi wataanza kupata elimu ya huduma za kibenki huku wakifundishwa jinsi ya kujiwekea akiba benki kwa matumizi yao ya baadaye. Nimeambiwa kuwa WAJIBU ni mpango wa elimu ya utunzaji wa fedha kwa wanafunzi na wazazi. Pia mpango huu unajumuisha aina tatu za akaunti za akiba, yani NMB Mtoto Account, NMB Chipukizi Account na NMB Mwanachuo Account. Hizi ni mahususi kwa vijana ambao wengi wao ni wale walioko mashuleni kwa ajili ya kuwasaidia vijana kujiwekea akiba na kupanga matumizi yao wenyewe au kwa msaada wa wazazi ili kutimiza azma yao. Ndugu mkurugenzi wa NMB, watumiaji wenye uwezo wanaojiamini na walioshirikishwa na wanaofanya maamuzi sahihi ya kifedha si tu wataboresha maisha yao bali jamii kwa ujumla. Ninafarijika sana leo kuzindua mpango huu wa WAJIBU, kwani nina imani kuwa utasaidia kuwapatia watoto na wazazi stadi muhimu zitakazowawezesha kupanga maisha yao ya baadaye. Ni imani yangu kuwa mafunzo mbalimbali ambayo watoto wetu watayapata yatawajengea uwezo mkubwa kuweza kuweka akiba benki, si kuweka tu akiba benki, bali hata kuweza kuchanganua mambo mbalimbali yanayohusu uchumi na hivyo kuwa na stadi nzuri za ziada wawapo mashuleni. Kwa hili nawapongeza sana NMB. Serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kwa dhati kabisa kuboresha na kuendeleza elimu ya fedha katika ngazi zote za Tanzania, hususan wanajamii yote ya Tanzania, ili kuwa na uelewa wa masuala ya kibenki ambao utachangia hata kuinua vipato vya Watanzania, hivyo kusaidia kuongeza mapato ya serikali kupitia kodi. Ndugu mkurugenzi, serikali inalitambua hili kwani Benki Kuu ya Tanzania imetengeneza mpango wa miaka mitatu 2014 2017 wa kuhakikisha elimu ya fedha inawafikia Watanzania zaidi ya 80% ili wawe wana uwezo wa kutumia huduma za kifedha. Taarifa ya kifedha ya nusu mwaka 2015-16 ya Benki Kuu inaonyesha kuwa Benki Kuu inakusudia kufikia 70% ya Watanzania wawe wanaishi ndani ya kilomita 5 kutoka kituo cha fedha kimojawapo ifikapo mwaka 2017. Kwa uzinduzi huu utasaidia sana kuongeza hamasa na uelewa kwa Watanzania wa rika zote kuweza kutumia huduma za kifedha nchini, na waasa wananchi na wanafunzi kwa ujumla kutumia fursa hii ya NMB vizuri kwa kufungua akaunti kutokana na umri wao, na pia wazazi kulichukulia suala hili kwa uzito. Kwa taarifa tu, Tanzania ni nchi mojawapo yenye kiwango kidogo sana cha elimu ya masuala ya kifedha kama nilivyosema hapo awali, ambapo ni asilimia si zaidi ya 20 ndio wenye uelewa mzuri wa masuala ya kifedha. Kwa kuwafuata wanafunzi mashuleni na kuwafundisha stadi za fedha, ikiwemo umuhimu wa kuweka akiba, yani saving, na matumizi ya taasisi za kifedha, hakika itawajengea uwezo mkubwa wanafunzi na hivyo kuwafanya kuwa wateja wazuri wakiwa tangu wadogo. Elimu ya fedha na matumizi ya taasisi za kifedha sio kweli kuwa ni kwa wenye nacho, bali inavyoaminika watu wengi hivi sasa wameanza kujua kuwa na elimu nzuri ya kifedha na kujua uwekezaji wenye tija, faida ya kuweka akiba na jinsi ya kuchagua kwa ni muhimu sana. Uwezo wa kufanya maamuzi ya kifedha yenye tija inachangia sana kumfanya mtu kuwa na nidhamu ya matumizi ya fedha na mwisho wa siku kuchangia ukuaji wa elimu. Ndugu mkurugenzi, serikali ipo makini sana na tunatambua umuhimu wa elimu kama hii kwa vijana wetu, si kwa maendeleo yao bali kwa maendeleo ya taifa. Nimeambiwa pia kuwa kwa sasa NMB mna matawi zaidi ya 178 nchi nzima na mmetapakaa katika kila wilaya na baadhi ya kata, huku mkiwa na mawakala zaidi ya 600 waliopo nchi nzima. Hii ndio tunayosema kuwa mmedhamiria kusogeza huduma kwa wananchi, na kwa mtandao huu, mpango huu wa WAJIBU utafanikiwa sana. Kabla sijamaliza, naomba niahidi kwamba nitalishughulikia ombi lenu la kufanya WAJIBU iingie kwenye mtaala wa elimu nchini. Kwa haya machache, nachukua nafasi hii kuwapongeza sana NMB kwa hatua hii mliofikia katika kuhakikisha kuwa elimu kama hii inafika kwa Watanzania wengi zaidi. Ninaamini Watanzania wataipokea kwa mawazo chanya mpango huu na watatoa ushirikiano katika mafunzo na mwisho kuwafungulia watoto wao akaunti za akiba ambazo ni muhimu sana katika safari ya elimu ya watoto wao. Baada ya maneno hayo, sasa nipo tayari kuzindua rasmi mpango huu wa WAJIBU na asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana.